Wageni kama vile Roman mwenyewe umejaliwa una mke, umeona, umekuja mke wako kajifungua mtoto, inabidi utafute vicheti cha mtoto wa kuzaliwa.
Yes. Aha.
Hapo kidogo kuna changamoto kwa sababu unavyokwenda pale, kwa sababu system inasema the following day inabidi uende fuata cheti cha mtoto.
Subiri kwanza. You're watching the best show in town, na leo tulikuwa tunaangalia issue mwanangu, unapofanikiwa kuzaa nchini Afrika Kusini kupitia iwe Msouth, mgeni kwa Msouth au mgeni kwa mgeni. Bwana wanangu wa Kongos. Wana wanasalimianaga vipi vile Warundi?
Jambo.
Jambo wanangu wa Burundi.
Bonjour.
Bonjour, comment ça va wanangu wa Tanzania.
Rwanda, amahoro.
Amahoro, Rwanda, Tanzania, oya mambo vipi pi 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 pi.
Bana, mpaka Kenya moja kwa moja mnatupata hapo.
Bwana tunawakilisha waongea Kiswahili diaspora in the world, au sio bwana? We just say share experience, what we are facing and what we are going through. I'm so excited again. Once again tunarudi tena pale pale tulipoishia mwanangu. Hii show inanipa raha sana mwanangu. How do you feel?
Unajua inabidi tuwape na elimu watu wa nyumbani waelewe. Waelewe system za kisauza zilivyokuwa, walivyokuwa juu zaidi, yani we acha tu.
Bwana, kumbuka hapa hakuna mjumbe wa nyumba kumi, hapa hakuna mwenyekiti wa serikali za mtaa, hapa hakuna sijui nani katibu mutasi.
Hamna kitu kama hicho.
Hapa mwanangu system ndio inaongea, ndio tunaongea yani hapa system inaongea. Mwanangu alizaliwa mwaka 60, leo hii akienda kwenye system akigonga tu akisema bwana mimi mtoto wa mzee Roman Marcus Mgombele, yani ikigongwa tu huo ukoo unakuja pale. Kama kuna koo hata 80 wewe unachagua bwana mimi ukoo wangu hapa ndio ukoo wangu. Una haja ya kutafuta mwanangu. We are talking about the system, eh?
Yeah.
Bwana, so we back again and now we are going to see unapozaa wewe mtu kutoka raia kutoka nje na umeoa Mtanzania mwenzio, Mburundi mwenzio, Mkongo mwenzio, je, system nayo inasemaje?
Bana, kuna changamoto
Utakuwa raia wa South Africa au raia wa kule kule? Bwana, tunaanzia wapi? Wale watu ambao wanafikiria kuoa kutokea nje ya nchi.
bana ya hapa. Unajua mkiwa nyote wakimbizi mmeoana, alafu wageni,
Tutumie neno wageni kwa sababu kuna wengine hapa wakimbizi ni wale nchi zao ambao zilikuwa na mavita kwa wamekuja hapa. Kuna sisi ambao tunatumia passport. You cannot call us wakimbizi, man.
haya bana, wageni, haya bana, haya.
Sisi ni wageni hapa. Yeah, tutumie wageni, au sio bwana? Yeah.
Kuna wale wageni kama vile Roman mwenyewe umejaliwa una mke, umeona, umekuja mke wako kajifungua mtoto, inabidi utafute vicheti cha mtoto wa kuzaliwa.
Yes. Aha.
Hapo kidogo kuna changamoto kwa sababu unavyokwenda pale, kwa sababu system inasema the following day inabidi uende fuata cheti cha mtoto.
Subiri kwanza. Utaratibu ni ule ule. Tunataka kwanza ndugu aelewe. Nimeoa au whether sijaoa na mwanamke ambaye naye ni raia ambaye si wa South Africa, naishi naye hapa, au sio bwana?
Ndio
System ya kwenda kliniki iko vile vile kama ya South Africa au iko tofauti?
system ndio ile ile
Okay, ambayo system yake inakuwa vipi?
kama South Africa kwenda kliniki.
Waambie watu, usiniambie mimi. Watu wanataka wajue ambao wanataka kuja kuoa sasa hivi.
Bana, wewe ukiwa mkimbizi mgeni bana, la bana, ukiwa mgeni umejaliwa ukajifungua au mkapata watoto, umeona, mkawa na watoto, kama umejaliwa kujifungua mtoto, ila system kama system ya South Africa kusema kwanza iwakubali au imkubali yule mtoto, kuna changamoto.
Mgeni bwana, mbona unanichanganya mwanangu? Umepewa una mimba, ukaona mimba. Hatujafika hapo. Nataka tuanzie unapoanza kliniki, ule utaratibu wa kuattend kliniki uko sawa na nyumbani, uko vile vile au unatofautiana, au mgeni na South Africa wana attend kliniki tofauti, ili yule ambaye ajui ajue.
Kwa kweli kwa upande wa kliniki South Africa wako vizuri, kliniki ni moja, system ni ile ile, mistari ni ile ile, queue ni zile zile, hawawezi wakabagua kwa sababu huu ni Msauza, tunamweka huku, we mgeni subiria, hamna.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Anayefika mapema ndo anayesaidiwa.
Okay.
System ni moja na kwa kweli hawana ubaguzi na hawabagui mtu.
Okay. Okay.
System wako vizuri, South Africa wako vizuri kwa kupitia queue, mistari.
Okay.
Anakaye anza fika ndo anaanza kusaidiwa. Kwa hiyo ukifika mapema pale unasaidiwa.
Mm.
No matter you are from outside, no matter you are a citizen, bado tu utasaidiwa kama kawaida.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo atakachosaidiwa South Africa na we mkimbizi ni kimoja.
Ndio. Tumia mgeni mzee. Moya mimi mkimbizi watu unawachanganya mwanangu. Oh, umeishi na wakimbizi sana nini? Umekaa kwenye nani ya wakimbizi?
Si unajua bwana, tumezoea sana wakimbizi kwa sababu South Africa wageni wote wanaita wakimbizi.
Ah.
Umeona? Kwa South Africa either you come with a passport or either you come without passport, wanakuita foreigner. Foreigner maana yake ndio hivyo tena, ndio mule mule wageni, umeona?
Wageni bwana. Ehe, tuendelee.
Haya, sasa unavokwenda hospitalini kwa wewe mgeni, unanipata hapo, na South Africa, kwa hiyo treatment zao ni moja, hawana ubaguzi.
Mm. Okay.
Atakayefika mwanzo ndo anasaidiwa.
Sawa.
Kwa hiyo anachoambiwa South Africa na wewe ndo vile vile.
Sawa sawa.
Alafu katika system ya South Africa walisaidia, hawatizami valid hospitalini, kwenye clinic hawatizami valid passport, cause hiyo hapo sio kipengele chao.
Mm. Kwenye kliniki na hospitalini. Okay, wanakuhudumia, sio kipengele chao.
Wanachotaka wewe, hata ukienda na passport ime expire 2015 huko, wewe wao wanataka tu yale majina yako na ile passport number basi.
Hawataki. Mm.
Mambo ya sijui ime expire, sijui uko valid au kwenye valid hospitalini, sio kipengele chao.
Utakutana na Home Affairs huko baada ya mtoto kuzaliwa.
Utakutana na Home Affairs pale, watakusaidia kama kawaida.
Ehe. Sasa ushamaliza kliniki, mtoto keshazaliwa hospitalini.
Umeona? Ndio.
What next?
Unapokuja South Africa, unaenda kwa attend hospital au clinic, kwanza pale ni Kiingereza.
Ehe.
Alafu vile vile unajua kuna tabia moja wa South Africa wanayo. Kwa kweli inabidi madokta ndo kidogo wamesimama, lakini hawa masista manesi, kwa sababu manesi hospitalini wanawaita masista, hawawaiti manesi.
Mm. Mm. Okay.
Nesi hizo ni kinyumbani nyumbani huko. Pale hospitalini manesi wote wanaitwa masista.
Sasa. Mm.
Na wale masista, kwa sababu wewe before ukutane na dokta inabidi unakutana nao wale.
Kwanza.
Na wale masista wana tabia moja mbaya, hawapendi kuongea Kiingereza, wanapenda kuongea lugha za asili locally.
Okay. Local language. Aha.
Hapo ndo kuna changamoto kwa wewe mgeni usiojua lugha ya asili mwanangu.
Aha.
Hapo sio kazi za kitoto.
Unaweza ukaomba po.
Acha wewe. Alafu ana tabia ya kusemana semana.
Okay.
Kwa sababu wanavyoongea na wewe wanakusalimia mkilugha cha asili.
Mm.
Usipojibu hapo wanakusema pembeni. Wanakusema huyu vipi huyu, mbona ongee lugha?
Mm.
Lakini hiyo ni tabia ipo katika masista, manesi, madokta wote wanaongea Kiingereza.
Sasa. Okay.
Either you are South Africa or either you are not a South Africa, madokta wote wa South Africa wamesimama vizuri katika lugha ya Kiingereza.
Okay.
Anaanza na wewe Mkiingereza, lakini wewe ukitaka kumpeleka kwenye lugha ya asili mtakwenda.
Mm. Mm.
Lakini wao lugha yao ambao wanaitumia hospitalini ni Kiingereza.
Mm.
Ndio.
Aha. Sasa hapo hapo sasa usha attend clinic hizo 9 months, mtoto amezaliwa.
Ndio.
Utaratibu wa kiserikali sasa, mgeni kwa mgeni uko vipi kwa sasa?
Sasa hivi wamebadilisha system. Wakati wa mbele ulikuwa ukijifungua pale ni free of charge.
Okay.
Lakini sasa hivi wametia system kwa mkimbizi unalipa randi 8,000.
Okay.
Kwa South Africa sijajua wanalipa shilingi ngapi.
Okay.
Alafu vile vile hata ukijifungua hospitalini, kwa kusema wewe hujulikani serikalini, inabidi upewe cheti, mtoto apewe cheti cha kuzaliwa ndio anajulikana serikalini.
Mm. Mm. Ndio. Sasa.
Usipopewa cheti cha kuzaliwa mtoto hajulikani serikalini, system ya South Africa haimjui.
Okay. Na mwanzoni ulisema kuna vyeti vya aina mbili.
Ndio.
Sasa kwenye vyeti vya aina mbili hapo tunapokuja sasa hapa sasa hivi, mtoto anapozaliwa na mgeni na mgeni anapewa cheti cha namna gani?
Cheti cha, unajua cheti cha kuzaliwa cha upande wa South Africa Cha yellow paper.
Mm. Yes.
Ndio cheti kile ambapo kiko na full namba ya kitambulisho cha mtoto.
Okay.
Anapoeneza miaka 18 akienda Home Affairs anaonesha ile namba, anapewa ni kitambulisho direct, ile ile namba yake haibadiliki. Umeona ndugu yangu? Namba ile pale haibadiliki. Sawa? Sasa kwa upande wa mkimbizi, kwanza una namba.
System haikutambui.
System haikutambui.
Ya Home Affairs.
Ile namba hutopewa kwa sababu ile namba ndio ya citizen.
Okay.
Ile
Oh, namba ambayo unapewa ile kwenye yellow birth certificate ndio ya mtoto baada ya miaka 18.
ndio ID ya mtoto. Ndio ile ile haibadiliki. Maana ile ni ID straight.
Okay.
Mtoto anapewa ID the first day anazaliwa. Ile ni anapewa ID yake.
Hapa anapewa ID tayari.
Namba.
I love this system.
Umeona? Atakapofikisha miaka 18 wanamtolea ID, wanampa. Namba ni ile ile, haibadiliki.
Okay.
Na kwa sababu bado mdogo hapewi ID.
Okay.
Anatumia cheti cha kuzaliwa sehemu yoyote, shuleni, sijui wapi.
Anapokwenda
Mpaka sasa hivi wameleta system, anaweza hata kusafiri na kile kile cheti cha kuzaliwa bila pasipoti.
bila pasipoti. Okay.
Hawana tatizo. Kwa sababu kile cheti cha kuzaliwa ndio kila kitu, kina information ya mama, baba, babu, babu, babu. Umeona? Kwa hiyo wanaruhusiwa kutoa ID unapofikisha miaka 18.
Sasa.
Na vile vile hata ukitaka pasipoti watampa mtoto, namba yake ni ile ile, haitobadilika kamwe.
Okay.
Umeona hiyo? Sasa kwa upande wa wakimbizi,
Kwa upande wa wageni.
upande wa wageni, kwa upande wa wageni unapokwenda sasa pale kwenye cheti, kwanza changamoto ipo. Wewe na mke wako pale kusema wawatie, unatafuta makubwa kusema mtoto achukue sehemu yako wewe kama baba mtoto. Kwanza unaulizwa maswali, wewe ni nani wewe? Mimi ndio baba. Na wewe baba kama nani? Mke wangu. Mmeoana, hebu leta cheti cha harusi.
Cheti chenu cha harusi sasa.
Kinaomba pale kwenye Home Affairs wakiingize kwenye system.
Ili wakisubmit.
Umeona? Kama huna kwenye system pale inabidi wajaze wewe tu, so mme, wewe boyfriend.
Okay, subiri kwanza kama nakuelewa.
Umeona?
Nataka watu watuelewe hapa. Wanakuomba cheti cha kuzaliwa, sorry, wanakuomba cheti cha ndoa nyinyi kama wageni. Sasa hiyo ndoa iwe mambo mawili.
Ndio.
Tuambie watazamaji waelewe.
Ndio.
Kuna cheti cha ndoa cha serikali, kuna cheti cha ndoa cha dini, kuna cheti cha ndoa cha traditional kwa South Africa ujue.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nimeolea Tanzania.
Ndio.
Cheti changu kinatoka Tanzania, kiwe cha Kikristo, cha Kiislamu au cha utamaduni au cha serikali.
Ndio.
Je, wanavyoniomba system inakitambua?
Inabidi pale wanapokuomba kile kicheti, kumbuka una mtoto na mke wako.
Okay.
Umeona? Sasa ukishakuwa na mke na mtoto na mke wako, wewe unakwenda pale kama mme wa mke wako, na yeye pale anajibu kama wewe ni mme.
Okay.
Ila kwenye system ya South Africa wanapotia data za mtoto, umenisikia, inabidi wawe na proof kweli huyu ni mtu na mke wake.
Na mke wake. Okay.
Umeona? Sio maneno umekuja tu, kwa sababu system itakureject kama hawajaweka ile cheti cha ndoa.
Lazima ukisubmit yani.
Lazima wakiingize kwenye. Kumbuka sio yeye anafanya hivyo, ni system, sio yeye.
Ni system ndio inamrequire.
Umeona? Kwa hiyo watu wanatumia shortcut kwa sababu mambo wanayotafuta pale ni mengi. Watakwambia leta cheti, sijui leta mambo kibao sana, kwa kusema waingize kule kwenye system ili ikubali.
Ndio.
Sasa ukiwa hayo mambo watu wanatumia shortcut. Eh bana, yote ya nini? Eh bana, huyo hapa girlfriend, single mother. Ila mimi au labda single mother au labda mimi ni baba, mimi baba mtoto au girlfriend.
Okay.
Hiyo hapo South Africa wanaikubali, inapita.
Okay.
Na pale kwenye system hawatakujaza wewe baba mtoto.
Wanakuweka kama
Hawakujui, wanamjaza mama mtoto tu na mtoto basi.
okay.
Kwa sababu kwenye system wakisema wajaze watu wawili ina require mambo mengi.
Eh bwana, hivi wanangu mnanielewa? Mnatuelewa au hamtuelewi? Mimi nafikiri mtakuwa mnatuelewa vizuri. Nauliza hivi kwa sababu tunataka tuchimbe, na wewe kama unakuja, kwa sababu mwanangu mimi nakumbuka kibongo bongo back ago Wenetu wale ambao walisafiri before us walikuwa kuja kutupigia haya maneno, mwanangu, mwanangu mimi nataka kuzaa na South Africa, nani mtoto kazi kazi. Bwana, utazaa damu itakuwa ya kwako, lakini mtoto mwanangu hana jina lako.
Ndio.
Unanielewa sijui? Na hata kama mmeoana Bongo uko na vyeti vyenu, ukija hapa kama vyeti havitambuliki si kwenye serikali, mwanangu mtoto sio wa kwako, mtoto anakuwa ni wa mama.
Ndio. Wa mama.
Lazima uelewe system ya nchi inavyokwenda. Kwa hiyo mfano mimi nimeoa mwanangu ili atumie mgombele na mke wangu ni Mtanzania, system itanilikuwa ya vitu vingi sana. Unanielewa sijui? Sasa kurahisisha hilo sometimes, mwanangu, twende turuke nayo jinsi ilivyo, maisha yaendelee.
Kwa sababu mtoto apate cheti. Umeona?
Ndio, twende kazi.
Na kwa sababu sistemu za South Africa ziko juu sana, mtoto wa mgeni anakuwa ni mgeni na yeye,
Oh, anakuwa sio South Africa, anakuwa ni mgeni.
sio South Africa, anakuwa mgeni,
Kwa hiyo mimi mwanangu sio South Africa.
sio South Africa. No matter how, hata akienda miaka 18, unajua unafanyaje South Africa?
Nimeakanyaga.
Si wewe tayari kwenye system inaonyesha baba mgeni, mama mgeni, lakini pale wanamtambua mama kama mama, wewe baba hawakutambui kwenye system.
Yeah.
Tunaongelea kwenye system.
System sio maneno. Okay.
System pale inamtambua mama mtoto, wewe baba inakutambua kama boyfriend, kama nani, lakini sio mme.
Okay. Okay.
Kwa hiyo pale system ya South Africa kuorodhesha mambo, kwa sababu mtoto apate cheti, pale wanaandika ni mama, single mother.
Okay. Okay.
Haya, na ule single mother mtoto anapewa cheti. Kile cheti kitamsaidia mtoto kwenye mambo mengi, hospitalini, shuleni, sehemu nyingi sana. Kile cheti ambacho anachopewa cha yellow white paper,
Cha kuandika kile. Okay.
kile kitamsaidia sehemu nyingi. Kile kinaandikwa kwa mkono, sio kwa mashine.
Oh, kila hawakiingizi kwenye system.
Kiingizi, lakini kipo kwenye system kwa sababu kuna ile namba ipo pale juu. Kuna namba South Africa wanatafuta wajue watoto wakimbizi wako wapi, kuna zile namba wanatoa, na kile cheti utakipewa the same day.
Okay.
Inaweza kaenda 2 weeks, 3 weeks, 2 months, 3 months, 6 months mpaka ukipata, kwa sababu zinaenda kwa namba, ndio mtoto anapewa kile cheti.
Mpaka ukipata. Okay.
Kile cheti kitamsaidia mwanao hospitalini, shuleni, sijui sehemu nyingi, sehemu kibao tu wanademand kile cheti.
Okay.
Hata ukitaka kusafiri wanakuuliza cheti cha mtoto.
Okay.
Umeona? Sasa watu wanapotea vipi? Wanajua, mwanangu mimi si nimezalia Sauzi, mwanangu atakapofikisha miaka 18 atapata kibali, wakati system inamtambua ule mtoto kama mgeni
Kibali. Yaani system ishamtema kitambo.
tayari. Kwa hiyo yule pale hata akienda kwenye system ule anajulikana kama mgeni.
Okay, swali langu wewe nikuulize. Cheti iko cha kuandika na cheti cha yellow kile kina nguvu sawa?
Sio mamoja.
Sio kimoja. Tofauti yake inakuwa kwenye nini hasa kwenye huduma?
Kwanza tofauti wake, cheti cha mzawa kinatoka same time, yani kinaprintiwa pale kwenye mashini tititititi, kinatoka hapo hapo.
Aha. Hapo hapo yani mama anapoatendi uhamiaji.
Mama anapewa cheti chake kile cha mtoto wake, anaondoka nacho.
Okay.
Cha mkimbizi, cha mgeni, cheti cha mgeni, umeona hapo, hicho unasubiria hata 1 month, 2 month, 3 month mpaka upewe cheti,
Na kinachofanya kuchelewesha ni nini?
kwa sababu haupo kwenye system. Ile system ya wageni ni ambapo inabidi kuna namba fulani. Kumbuka kwa sababu South Africa ina count, kuna watoto wangapi wageni, umeona?
Oh, kwa hiyo ni mchakato yani.
Kwa hiyo inakuwa ni nchi nzima, inabidi wote wapandishe data kwenye system, wamefikia namba ipi, alafu ule ndio wapewe namba ya kufuatia.
Okay. Okay.
Umeona hapo? Wanavyokuchimba hata ukiwa na miaka 18, kwa sababu kuna watoto hapa inabidi kweli kuna changamoto fulani, kuna watoto wanaenda shuleni wanatusua, alafu unajua kuna makampuni fulani hapa inakuwa kuna watoto kabisa akili zinakuwa nyingi, kwa hiyo shuleni wanaona kabisa this is a future, this is a future baby.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna kampuni zinawachukua wale watoto zinawasimamia kila kitu.
Okay.
Ila sasa changamoto bado, mtoto anapofikisha miaka 18 kufanya mtihani wa form 4, mwanangu hapo mtoto anapelekwa kwao akalete pasipoti.
Oh, bwana, I love this. I think tutairudia hapo hapo ili tuweze kuelewa.
Miaka 18 tunayoizungumza ni tunazungumza standard 12 ya South Africa, eh? Kuelekea chuo kikuu cha hapa ndio inakuwa hiyo sasa, kwa sababu mtoto automatically you cannot make that examination until uwe na cheti ambacho utakuwa unatambulika, na hiyo pasipoti ni lazima iwe na vitu, huwezi kuja hivi hivi bwana, na vitu vingi vya kusummarize hapa, lakini nitarudi kidogo kwanza, alafu ndio nitakwambia nitakapoanza wapi haswa unatakiwa mwanangu kujiposition. Mwanangu, mgeni kwa mgeni, mtoto from South Africa. Do you know that? Did you know that? Leo ndio nakwambia this is Swahili Show all the way from South Africa. I really love it kukuletea kile ambacho kutegemea kukiona mwanangu. Basi we'll be back.